Wakili wa naibu rais William Ruto katika mahakama ya ICC Karim Khan amepinga madai kuwa wanahusika katika kuwahujumu mashahidi katika kesi hiyo. Khan amesema furaha yao ni kuwaona mashahidi na wala si kuwaogopesha kiasi cha kuwataka kujiondoa katika kesi. Ameyasema haya siku moja tu baada ya shahidi mwingine kujiondoa kutoka kwenye orodha ya mashahidi. Zubeida Koome ana maelezo zaidi.
Nimekataa na sitaenda kutoa ushahidi wa kufunzwa katika mahakama.
Hatua aliyoichukua shahidi huyu imefufua mjadala ambao umekuwepo kwa muda sasa kuhusu ni kwa nini mashahidi wanajiondoa katika kesi za Kenya zilizo mbele ya mahakama ya ICC. Mara kwa mara mawakili wa upande wa washukiwa wamelaumiwa kwa kuwahujumu mashahidi na kwa mara nyingine tena wamejiondolea lawama.
I don't want witnesses to withdraw. We're doing our job, work is ongoing, and we can uncover the truth, and we can separate very clearly which witnesses are lying, deliberately lying, from those that tell partial truths.
Matukio haya yametajwa kuwa mageni na wataalamu wa kisheria ambao wanasema ikilinganishwa na kesi zinazoendelea kwa sasa katika mahakama ya ICC, ni nadra kwa mashahidi kujiondoa wakati kesi inapoendelea.
Kenya si nchi ambayo imesambaratika. Hao watu ambao wanakuwa mashahidi wanafikiria tena, wanafikiri kwamba si vizuri labda kupeleka mambo ya nchi ya Kenya huku kwa wageni.
Jumla ya kesi sita ndio zinaendelea kwa sasa ICC, mbili zikiwa kesi za Kenya. Je, ikilinganishwa na mataifa mengine, mbona matukio haya yanajitokeza katika kesi za Kenya?
When it comes to comparison, we do not have a lot of cases which we can compare with in Kenya.
Bahasha maarufu kama bahasha ya Ocampo ilipofunguliwa, wengi walijawa na hofu wasijue cha kutarajia, lakini njiani washukiwa watatu wakaondolewa kutokana na ukosefu wa ushahidi, changamoto inayoandama kesi zinazoendelea na kuibua swala, je, Ocampo alitayarisha msingi thabiti kwa kesi hizi?
And the reason they've been charged is flawed, faulty, ineffective, and negligent investigations by this office of the prosecutor.
Isitoshe, matamshi yake kwamba alipokea msukumo kutoka kwa mataifa ya ughaibuni ili kuwawekea vikwazo Uhuru na Ruto yamepokelewa kama pigo kwa afisi ya kiongozi wa mashtaka na ICC kwa jumla, wasomi wakisema matamshi hayo yatazingatiwa na majaji katika kesi hii.
You can very easily want to conclude that probably there is a possibility that there was international politics in the two cases.
The process that is ongoing at the ICC is not a political process.
Wakati wa ziara yake nchini Kenya, Fatou Bensouda alikumbana na shutuma tele kutoka kwa waathiriwa ghasia za baada ya uchaguzi, baadhi wakidai hawaelewi ni vipi ushahidi wa Ocampo uliafikiwa.
Sisi tunashangaa hawa mawitness ambaye tuko na wao, tunasikia wana witness ICC ni kina nani?
Na huku kikao cha kusikiliza ombi dhidi ya Kenya kikisubiriwa Alhamisi, wengi wamebaki kubashiri mwelekeo ambao kesi hizi zitachukua. Zubeida Koome, KTN Leo.